Jambo wandugu wapenzi, Yoane 10:4-6 inasema, na wakati anapotoa kondoo zake nje, anawatangulia na kondoo wanamufuata kwa sababu wanajua sauti yake. Mgeni hawatamufuata, lakini watamukimbia kwa sababu hawajui sauti ya wageni. Mfano huu Yesu aliwaambia, lakini hawakufahamu maana ya maneno aliyosema nao. Tunaona kwa mfano namna mchungaji anavyoongoza kondoo na kondoo wanamfuata. Kondoo lazima waongozwe, si kama ng'ombe ambayo wanakwendeshwa. Mchungaji wa kweli anatangulia kondoo zake. Tunaona hili katika uongozi wa Bwana Yesu pamoja na wanafunzi wake. Aliwaita walio wake kwa jina na wanajua sauti yake. Tunaijua sauti ya Bwana kulingana na maneno yake katika neno la Mungu. Tunaweza pia kutambua sauti ya wageni na kuwakimbia vile vile. Sasa mawazo. Wafarisayo hawakuelewa mambo ambayo Bwana alisema. Kwa nini? Hawakufahamu masemo yake kwa sababu hawakuwa wachungaji wala hawakuwa kondoo zake vile. Lakini sisi tunasikia sauti yake na kumufuata. Zaburi 95 shairi 7 inasema, kwa maana yeye Mungu wetu, nasi ni watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Amina.